Mambo muhimu. Katibu wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na viongozi wote wa baraza na Waislamu wote kwa jumla, na kupigieni salamu ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukurani mashehe zangu na akina mama, mmetupa moyo kwa kiasi kikubwa. Pamoja Mtama sio nyinyi peke yenu, lakini mimi nilivyoona sio mimi peke yangu. Mmejitahidi, Mwenyezi Mungu akuongezeni imani.
Amin.
Hutuba sina zaidi, mimi nimekuja kufunga tu kwa sasa, lakini kuna mambo niseme kidogo. Tumekuja nyumbani hapa, tumekuteni watu wa Mtama, alhamdulillah, lakini kata hii itafanya alivyofanya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman siku moja alikuwa katika mkutano wake akapotea Hudi Hudi. Kuna ndege moja anaitwa Hudi Hudi, akatazama, manake yeye alitawala vitu vyote, ndege, wanyama, mawe, majini, kila kitu. Hakuwa na uwezo wowote mbele ya Allah, kwa sababu Allah ni muumba. Lakini Hudi Hudi alikuwa hayupo, akasema Hudi Hudi sikumuona, hakuja hapa. Basi mambo mawili, nitamchinjilia yako mbali, au labda alete hoja zitakaokidhi viwango ndio nimwachie. Kwa hivyo tunasema viongozi watatu hawa wakataeni, nitawaita ofisini kwangu mkoani.
Takbir. Allahu Akbar.
Kama hawajaniletea kupendeza, nitawatimua huko huko, tutakuja kufanya uchaguzi kuwaweka watu wengine. Mmesikia?
Ndio.
Haya ndio niliyofanya Ruangwa. Ruangwa, shekhe wa wilaya yule alikuwa anatusumbua mambo madogo madogo, tukija tumpati, tukija hivi, na hapa tunaona tabia hii ipo. Siku ile tunamwita mufti, tunakuja naye, yeye anasema mimi nakwenda ziarani. Unakwenda wapi? Ziarani. Yaani mufti anakuja, wewe kwenda ziarani, anaenda. Basi amekwenda ziarani, tumemaliza maulidi, tumefika, tukampelekea barua, bwana, tunakuhitaji katika ofisi ya mkoa. Tukazungumza naye, tukamwambia kuanzia sasa hivi na kusimamisha sasa. Akaamua mufti mwenyewe, kuanzia sasa ofisi yetu na funguo zote chukua katibu, kila kitu shika katibu. Nampelekea taarifa, wewe unaweza kwa jeuri, yaani mufti anakuja wa Tanzania ni bosi wetu wa mwisho, wewe unathubutu kutoka na kwenda ziarani. Ziarani sawa na tajwa Mungu pale, tunafanya kitu gani pale? Pale leo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunataja mazazi yake, tunaadhimisha Uislamu mbele ya mkubwa wetu wa mwisho kwa Tanzania.
Maliza hiyo picha, hebu weka.
Wewe unasema nakwenda ziarani, unadharau. Ndio tumempata sehemu mwenyewe kwenye moyo wake. Sasa mimi nina tabia ya kucheka na kwa kama sighadhibiki.
Shehe kamata.
Huyo mmoja mmoja atakuficheni.
Nenda smartphone chukua.
Nilikwenda sehemu fulani nikaambiwa imamu huyu kata tabia yake. Nikawauliza wapo wanaishuhudia, akasema ndio. Nikapata maelezo mazuri. Basi pale pale kabla kikao nikamwambia kuanzia sasa ofisi yetu usikanyage hapa. Viongozi wanaanzia katika mita. Na kosa la huyu mimi nitalisema. Walilalamika watu, walikuwa mtongozi sana, njeuri. Maamuma chungu mzima wale mshitaki, bwana huyu bwana si pamoja atuswalisha huyu, lakini huyu si mwaminifu kweli. Fulani kamfanyia hivi, kuna mzee fulani amemkosa mkewe sababu ya huyu. Wakataja taja, nikamwambia huyu ndio mwisho wa imamu wake leo. Atakwenda kumswalisha mke wake. Sasa na hawa mimi sisemi, mimi na zangu mjini. Lakini nitawaita wote mmoja mmoja, watu watatu, watuambie wao tumekuja katika kata yao, hakuna mwenyekiti, hakuna katibu, hakuna shehe, sababu gani? Kama hawana sababu wamtesikia. Hapo tumeweka mabano eh? Mmenielewa?
Yapendeza haipendezi? Mnasema kidogo kidogo.
Itapendeza.
Ndugu yetu huyo na kazi zake chungu nzima huyu. Umesikia mahala alimotaja huyu, anakuja hapa, wewe mwenyeji unaondoka. Jengine mafunzo tumepata, faida ya elimu ni kuitumia. Elimu faida yake ni kutumia. Ukisoma kitu faida yake ile elimu itumie.